Mtu tukashindwa kuinua jina la Yesu, tutatawanika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tukiwa tunainua, ndio maana nasema hivi, msiwe nanisifia mimi, sifieni madhabahu ya damu ya mwana kondoo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema namshukuru Mungu wa madhabahu ya damu ya mwana kondoo, kwa sababu utukufu huo unamrudilia nani?
Yesu.
Yesu. Ukisifia jina langu mimi utanifarakanisha na Mungu.
Amina.
Ukimsifia fulani utamfarakanisha na nani? Na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kosa walilolitenda watu hawa ni kusema kwamba sasa tujitengenezee nini? Jina. Jina pekee linalostahili kutengenezwa ni jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Jina pekee linalostahili kutengenezwa na kuinuliwa ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti pekee, na sio jina la Mtume Mikaeli Monga, wala jina la Mfalme Nabii Bwana Peterson, wala jina la Nabii Gideoni Rada Dunia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni jina la Yesu Kristo pekee linastahili kuinuliwa juu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukilinua jina la Yesu Kristo, wagonjwa watapona.
Yes.
Tukiinua jina la Yesu Kristo, watasa watazaa.
Ndio.
Tukiinua jina la Yesu Kristo, viwete watatembea. Na wenye shida, shida zitatatuliwa zote.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusifanane na watu wa Babeli ambao walitaka kuinua jina lao wenyewe, walitaka kujiinua wenyewe.
Yes. Amen.
Bwana akasema acha tushuke tupate kuwasambaratisha.
Amen.
Makanisa mengi imesambaratika, ndoa nyingi zimesambaratika, watu wengi, kampuni nyingi zimesambaratika kwa sababu hawataki kumwinua Yesu, wanajiinua wao.
Ndio. Yes.
Bwana anawachafulia lugha, wanakuwa wanapigana wao kwa wao,
Amen.
wanakuwa hawaelewani wao kwa wao.
Kwa wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie wapendwa watumishi wa Mungu, tumuinue Yesu Kristo tu. Yeye ndiye anayetupa nguvu, yeye ndiye anayetupa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie, nyinyi hapa Mungu anataka muyaone maisha yangu, baadaye mupate kumtukuza Kristo baadaye.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka niwaambie kitu. Mungu ameniweka karibu yenu ili baadaye nyinyi museme badala yangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Museme badala yangu, sio kwamba ninaishi karibu yenu ili munikanyage. Hapana, mnatakiwa kunibembeleza na kunitunza ili mjue maisha ya mtume jinsi ilivyo. Baadaye mtakuja kumtukuza Mungu. Na mkiwakuta watu wanasema huyu ni Freemason, wanasema nyama.
Amen.